Mimi nina ombi, kwani hapa Luhafwe mpaka dakika hii uhitaji wa umeme ni mkubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ituongezee nguzo za umeme. Nguzo za umeme kanda hii zimekuwa ni nyingi, lakini kanda hii nguzo ni chache sana. Ina maana uhitaji wa umeme umekuwa ni mdogo sana kanda hii. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya utusaidie jambo hili, nguzo ziweze kutufikia kwa wakati.
Huu umeme mi bado unanitatiza kwa sababu mi mwenyewe kuna kabiashara kangu nimefungua pale, lakini sijapata umeme mpaka sasa. Huo umeme, kuna jirani yangu alikuja akawekewa ule umeme, na mimi nilikuwa nimenunua mashine nikaweka pale kwa sababu inatumia umeme, nikawa nimesubiri umeme, lakini amekuja akaunganishiwa mwenzangu jirani. Mimi pale nikaambiwa nisubiri kwanza. Kila nikiwapigia simu naambiwa nisubiri, mpaka leo hii sijawaona kuja kuniwekea umeme. Sasa mashine yangu mpaka leo imo ndani na haifanyi kazi, na nimehangaika kutafuta kutokana na hali yangu duni, nikiweka pale ili iweze kunisaidia. Sasa mnanisaidiaje we mkuu wa wilaya ili mashine yangu ianze kufanya kazi nipate ule umeme?
Tunaomba mwekezaji, kwa sababu ni mtu mmoja, serikali yetu ina maeneo mengi, na bahati nzuri Tanganyika mpaka upakane na Uvinza ni maeneo tu, mkamuombee serikalini. Bahati nzuri viongozi wengine wako hapa, tumeona uhamiaji wana maeneo, waombeni wampeleke.
Sisi maendeleo hatuyakatai, tunayakubali na uwekezaji tunaukubali, lakini kwa makubaliano.
Leo nitumie jukwaa hili kuendelea kuwaomba wananchi mlioko hapa na hasa wa Western, toweni ushirikiano kwa serikali yenu. Kuna faida kubwa na hakuna hasara kwenye kutoa ushirikiano kwa serikali. Tunapata muda wa kushauriana na kujadiliana na kuamua kwa pamoja na kusonga mbele kwa pamoja. Na kwa sababu uwekezaji na mipango ya matumizi bora ya ardhi ni mchakato, ndio maana tunafika sehemu fulani tunakwama, mwingine anapatikana yuko hapa leo anakwenda, leo anakwenda, mwingine anapita huko, wengine huko akina Kalamonchocho, kazi yake ndio hivyo tu basi. Tunafika sehemu fulani, swala la muda mfupi linachukua muda mrefu, lakini yote ni mchakato ambao lazima sote kwa pamoja twende kwa pamoja, tusiachane njiani wala asiwepo wa kuzila. Na nataka tutazame pia, kwa sababu tunaweza tulikuwa tunazungumza Luhafwe, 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 lakini hem tuzungumze zaidi Western kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari mipango ya hapa haina ukakasi kwenye eneo hili. Na niwaombe sana wananchi mlio kwenye maeneo ambayo hayana ukakasi, asiwepo mtu mmoja akawa mwerevu akaanza kuwachochea. Tutazame pale palipo na tatizo pale Western, alafu tuanze kushughulika na kujadiliana na kumaliza swala la Western. Ninyi mlioko hapa ambapo changamoto hiyo haipo, wala lisiwaumize kichwa wala asiwaingize mtu huko, tutakuwa tunafanya vizuri. Maana yangu ni nini? Mama mmoja hapa, mama wawili wamezungumza swala la msingi ya umeme, anataka umeme. Niambie, kama serikali ingekuwa haina mpango madhubuti, mpango wa kimaendeleo hapa Luhafwe, tungekuwa tunazungumza kutandaza nguzo za umeme hizi hapa? Hapana. Na sisi sio wanafiki, serikali yenu haina unafiki, inazungumza mambo yaliyo bayana, mambo ya kweli, mambo ya uhakika, mambo yenye tija. Ndio dhamana ambayo serikali imepewa, sio mambo ya kuwapa ahadi ambazo sio za kweli, tukafanya dhambi bure.